Kwanza hawana uwezo mimi wa kunidai shilingi hiyo milioni 70 hata milioni 100.
Kwa nini hawezi kukudai milioni 70 wala 100 wakati wanasema hukumu?
Hawana uwezo kwa sababu mimi nagombania katiba nyingine na wao wanagombania katiba nyingine. Mimi nimewashtaki katiba 68. Sasa kuingia kwenye kesi yangu mimi kwa katiba 2022.
Kwa hiyo katiba iliyotumika sio sahihi.
Siwatambui mimi wale, hata nidai mimi fidia wakati mimi ndio mwenye mali.
Kwa hiyo hii hukumu wewe uitambui.
Mimi ndio mwenye mali. Yaani nishafungua kesi nyingine mahakama kuu, mimi ndio mwenye mali. Mwenye katiba 68, marekebisho 2011 ndio mwenye mali. Wale wana katiba gani mpaka wanataka kuingia katika kesi yangu mimi? Mimi wale siwajui, wala mimi sina kadi yao wale. Wao nijui na mimi siwajui. Wataingiaje? Wanadai fidia nani? Wanajichekesha wenyewe wale. Wanatia vidole kwenye mbavu zao, wanajichekesha wenyewe.
Kwa hiyo wewe mzee Magoma, hukumu hii uitambui wala hilo deni ulitambui.
Unasemaje? Nasemaje? Hukumu naitambua, deni siitambui. Ile hiyo hukumu haikusema deni.
Wao wanadai fidia baada ya wao kushinda kesi, na inaonekana kuna gharama za kuendesha kesi ambazo zimefika hiyo pesa.
Hukumu haikusema deni.
Pia kuna kesi nyingine ya kughushi sahihi ya Mama Karume pia ni inaenda kufunguliwa.
Tunaongea kesi gani? Tunaongea kugushi, tunaongea hii ya leo.
Ya leo pia kuna kesi nyingine ya pili inakuja.
Ya kugushi usiongelee, ya kugushi bado.
Bado eh?
Ya kugushi nitajibu ya kugushi. Ya leo ongelea ya leo.
Sawa, lakini sawa, ya leo hukumu imetoka na inaonekana umeshindwa kesi, lakini pia kuna gharama za kuendesha kesi milioni 70 makadirio hayo unahitajika ulipe mzee Magoma.
Labda nikueleze wewe, mimi mzee wa mahakama vile vile. Sawa, nakueleza wewe, nakutambulisha sasa.
Ndio.
Sawa? Ili wapate hiyo hela wanayotaka, wanatakiwa wafungue kesi ya kudai fidia.
Kwa hiyo unasubiri kesi ya fidia.
Sio kesi iseme hivyo. Wafungue kesi ya fidia, tunamdai Magoma kiasi kadhaa. We nani? Mimi nitamuuliza we nani? Unanidai mimi.
Na uko tayari kulipa mzee Magoma?
Sawa? Nilipe vipi? Kwani nitalipa vipi? Mimi nani yule namjua? Yule muuni. Mimi ndo natambulika na serikali. Makaratasi yote ya Lita ninayo. Katiba inayotambulika nani Lita ni ya 68. Chaguzi zote zilizokuwa zimefanywa kinyume na katiba hiyo ni batili. Sasa wale mimi wataniambia nini?
Nakala hukumu imekufikia mzee Magoma?
Wao wahangaike na polisi tu ya Dole Gumba wabadilishe. Ngoja basi nikwambie. Usitaki kuongea sana. Wao wahangaike na polisi kwa Dole Gumba, Magoma kagushi, Magoma kafanya. Najua hizo zote vile vile. Mimi siwezi kumtilia saini Mama Fatuma Karume. Mimi ndio namshtaki Mama Fatuma Karume. Alafu mimi nikate saini kwenye karatasi ya Mama Fatuma Karume. Nimejishtaki mimi mwenyewe au nimshtaki Mama Fatuma Karume? Amjiongezi? Jiongezeni bwana. Hii kitu kinatengenezwa, mazingira yanatengenezwa, watu kama mpunga watachukua. Sawa bwana. Ili mradi Magoma ingie ndani. Haina matatizo. Mimi napambana nalo. Alafu usitegemee kama nini hii jeshi la mtu mmoja tu. Nimemaliza bwana.
Sports Court.